Nikushukuru sana kwa swala lako kuhusiana na ugonjwa wa UTI. Na mimi nimekuwa naongelea sana ugonjwa huu kwa sababu inaonekana ni ugonjwa ambao haueleweki na ufahamiki vizuri katika jamii. UTI kwa jina la kitaalamu inaitwa urinary tract infection. Ni ugonjwa wa njia ya mkojo. Na ugonjwa huu unawaathiri wanaume na wanawake. Wanawake zaidi kutokana na maumbile yao, ndio wanapata magonjwa haya kwa wingi. Lakini niseme tu kwamba magonjwa haya yanaweza kupata mwanaume au mwanamke. Maana yake ni nini? Ni kwamba vimelea vimeingia katika njia ya mkojo. Na visababishi ni vingi. Ni hali ya usafi wa kawaida kwa mwanaume na mwanamke na hususan wanawake. Lakini la pili kwa wanaume zaidi ni swala la umri. Mtu ambaye anakuwa na umri mkubwa sana, especially wazee, huo inaweza kawa anawapata mara kwa mara. Mwanaume ambaye amewekewa mpira wa kumsaidia kukojoa anaweza akapata UTI vile vile. Na mtu ambaye ameshawahi kufanyiwa operation naye anaweza akapata ugonjwa huu wa UTI. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni vimelea vimepanda vimeingia ndani ya kibofu cha mkojo. Lakini kikubwa ambacho nataka nikisisitize vile vile ni njia gani tunaitambua UTI. Na mimi siku zote nimeendelea kusema kwamba UTI huwezi kuitambua kwa kumwangalia mtu hivi au kwa kumuuliza maswali matatu. UTI inatakiwa kufanyika kwa vipimo vya maabara na inachukua kati ya siku 2 mpaka siku 3 kupata majibu. Kwa hiyo nimekuwa naendelea kusisitiza watu wa huduma yetu wa afya na wananchi kwa ujumla. Daktari ama mtaalamu wa afya ambaye anakuambia una UTI kwa kwenda kumtembelea hospitali ama kuonana na daktari dakika 15, huyu hakutendei haki. Anatakiwa ahakikishe kwamba amechukua sampuli ya mkojo na ameenda kupandikiza maabara na kupata majibu ili kusema kwamba huu sasa ni mgonjwa wa UTI. Na dalili za UTI ni nini? Ni mkojo kutoka kwa ukiwa na maumivu, mkojo unakuwa kama ni wa moto na singine wengine wanapata homa. Hizo ndio dalili kuu za ugonjwa wa UTI.
Lakini kuna madai mengine especially kwa sisi wanaume, vile vyoo ambavyo tunakojolea labda especially kwenye mabaa nini, kwamba yale maeneo yako karibu sana na sehemu ambapo tunaweka mkojo, je, inaweza kuwa ni kisababishi kile?
Tafiti nyingi zimefanyika duniani. Yaani wewe simu yako hii inaweza ikawa na vimelea vingi kuliko kile choo cha baa wala choo cha hotelini. Kwa hiyo mimi ni watoe wasiwasi. Uwezi ni aghalabu sana, labda kwa wanawake mara chache sana, na wala sio kwa sababu ametumia choo. Itakuwa ni maswala labda wakati wakiwa hedhi, usafi haukuwa ni mzuri, anaweza akapata maambukizi kama yale. Lakini matumizi ya vyoo vya hotelini, vya wapi, kwamba vinaweza kusababishia mtu kupata UTI ni aghalabu sana.
Hili sasa, samahani, la mwisho hili la kuonekana kwamba UTI kama ni ugonjwa wa zinaa kwa wanaume, kwamba anaingilia mtu na kupata UTI. Je, imethibitishwa
Juzi kweli kuna chombo cha habari kimetoa hiyo nani, ni kweli, very true.
kwamba
Labda niseme hivi kitaalam, UTI inaweza kwa mbali sana, na wala sisi katika makundi ya magonjwa ya zinaa hatuweki UTI kama ni moja ya magonjwa hayo. Ndiyo unaweza ukaipata kwa njia ya kujamiana, lakini sio kisababishi kikubwa. Ili nataka niliweke vizuri kitaalamu, na wala si sehemu ya magonjwa ya zinaa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.